Subscribe Ze Sport Show.
Baada ya sare ya bao 2-2 dhidi ya Esperance de Tunis na Simba, ili mechi iliyotamatika jana kunako dimba la Lupaso, kumeibuka taarifa na tetesi nyingi zaidi zikimuhusisha Mo Dewji na klabu ya Simba kiujumla. Kuna taarifa kubwa kutoka kwa Mo Dewji imeibuka jioni hii, ambapo kuna taarifa inamuhusu pia, lakini kuna taarifa pia kutoka katika klabu ya Yanga. Hizo ni habari ngumu na yani ngumu sana ila tafadhali naomba uweze kuwa nami mwanzo mpaka mwisho katika uchambuzi huu kuweza kujua ni kitu gani ambacho kipo. Mo Dewji kasemaje na katoa neno gani, lakini pia taarifa kutoka kunako klabu ya Yanga ikihusisha klabu hiyo pia ipo taarifa hiyo. So kabla tujaendelea, tafadhali naomba uweze kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na taarifa zetu tunazokuwekea. Lakini shukrani kwa wewe ambaye umekwisha subscribe YouTube channel yetu. Napenda nikushukuru kwa kuwa mwanafamilia wa Ze Sport Show, lakini Ze Sport Show inaandaa zawadi kwa ajili yako. Kwa hiyo fuatilia na anza kukaa karibu na hii page ya Ze Sport Show. Subscribe ndo kigezo cha kwanza ambacho inatakiwa uwe nacho kwa Ze Sport Show, lakini pia la pili, naomba uweze kutuma maoni yako. Kwa tutakuwa tunapitia kuweza kujua ni nani shabiki kindakindaki ambaye anastahili majifti au zawadi kutoka Ze Sport Show. Tunakuandalia na siku chache zijazo utakuwa unaanza kupokea zawadi kutoka kwetu popote pale ulipo. Yes. Klabu ya Simba bana, kwanza tuanze na Yanga kabla ya kuja kwa Simba au sijui tuanze na habari gani eh? Maana zote ni nzito, lakini kwa ufasaha na kwa upekee naomba nikuombe radhi, alafu tuanze na habari ya Simba. Mo Dewji ameweza kuna taarifa zinamuhusisha na klabu ya Simba ambapo ameweza kutuma taarifa ama barua ikidai kwamba anawakopesha Simba. Kwa hiyo kuna taarifa inaeleza kwamba ametuma taarifa au barua na mafaili kwa klabu ya Simba na imeituma kwa CEO ili kuweza kusaini, na saini hiyo au saini ya hayo makubaliano yanatakiwa yafanyike chini ya CEO wa klabu ya Simba Bi Zubeda. Sasa kwa taarifa zilizopo ni kwamba Mo Dewji anataka pesa zote ambazo alikwisha kuzitumia katika dirisha la usajili na pesa zinazoenda kwenye matumizi zihesabike kama deni. Hii ni taarifa ngumu, lakini imekaaje na kwa nini imekuwa hivyo? Nitakusimulia hapa hapa, nitakuelezea, kwa hiyo usibanduke. Taarifa hii inasema kwamba bado hajasign Bi Zubeda hajasign, lakini Zubeda ambaye ni CEO wa Simba hajasign, lakini inamtaka asign. Ijapo taarifa zinaeleza kwamba Zubeda aliipeleka kwa mwanasheria wa klabu ya Simba ndio aweze kusign, lakini taarifa zinadai kwamba inatakiwa isainiwe na CEO wa Simba. Kwa nini taarifa hii imekuja? Imekuja mara baada ya chokochoko nyingi zikimuhusisha Mo Dewji kwamba aiachie klabu ya Simba, lakini ukizingatia mara nyingi pesa nyingi alikuwa anatoa Mo Dewji kutoka kwenye mfuko wake na si kutoka kwenye vyanzo vya mapato vya klabu ya Simba, ijapo watu wengi hasa katika sajili hizi zilizofanyika za Januari, watu wengi wanasema kwamba Murtaza Mangungu ndo ameweza kutoa pesa, lakini taarifa za uhakika zinadai kwamba Murtaza Mangungu hajatoa pesa yoyote na pesa zilitolewa na Mo Dewji zaidi ya bilioni 6 kwa ajili ya kuvunja mikataba, lakini pia kwa ajili ya kusajili wachezaji wengine. Pia kuna taarifa za ndani kabisa ambazo zipo, hizi taarifa ni zimenyetishwa, yani tuseme taarifa nyeti zimetoka kwamba za chini kwa chini kwamba kuna Simba wameitana kwa ajili ya kikao. Kuna kikao cha dharura kimeitishwa na klabu ya Simba ambapo vinahusisha viongozi wengi hasa wa matawi kwa ajili ya kwenda kujadili mustakabali mzima na mwenendo mzima wa klabu ya Simba.
ambapo taarifa hii inasema kwamba hawa watu watakutana siku ya Jumatano. Kwa hiyo kaa karibu na Ze Sport Show kwa ajili ya kujua nini ambacho kitajiri, kwa sababu na mimi nitakunyetishia ikitoka taarifa ikiwa bado ya motomoto, nitakunyetishia kama ambavyo nakunyetishia hii hapa kwamba kuna fukuto linaloendelea. Lakini kutoka kwa Mwina Kaduguda imeripotiwa kwamba anasema Mangungu pia hayupo kihalali kwa sababu muda wake umekwisha, kwa sababu alipigiwa kura tarehe 7 mwezi wa pili, leo ni tarehe 2 mwezi wa pili, lakini aliwekwa madarakani tarehe 7 mwezi wa pili mwaka 2021. Kwa hiyo mpaka sasa hivi muhula wake wa miaka 4 inatamatika rasmi. Kwa hiyo anapaswa kuachia kiti chake. Hivi hiyo ni taarifa ambayo ipo, so pengine inaweza kwenda kujadiliwa kwa sababu hii taarifa ya kuitana imekuja kuwa ni ghafla zaidi. Kwa hiyo tukae tusubiri nini kitakachojiri. Lakini kubwa ambayo nilikuwa nimekuandalia ni taarifa inayomhusisha MO Dewji kwa ajili ya watu wa sign ibaki kwamba anaidai Simba. Kwa hiyo hata kama atakuwa anaondoka, basi pesa zote alizozitumia anataka zirudishwe au waangalie namna ambavyo wataweza kurudishwa. Kwa hiyo file zipo kwenye ofisi ya klabu ya Simba chini ya CEO wake, na hizi chokochoko zinaweza zikaja kutokana na zile taarifa zilizotokea kwamba mwenyekiti wa Simba anatafuta wawekezaji wengine ambao watakuja kuisimamia klabu ya Simba tofauti na MO Dewji, kwa sababu MO Dewji amekuwa ni mtu ambaye ikitokea jambo kidogo anasusa timu, ikitokea jambo fulani anakuwa yuko mbali na timu. Kwa hiyo taarifa zinadai hivyo, lakini pia anaweka hiyo kwa ajili ya kujilinda, kwa sababu pesa alizotumia ni nyingi. Mwisho wa siku anahitaji na yeye return. Return yake ya kwanza ilikuwa ni kuimiliki Simba na kuweza kuipeleka kimataifa ili iweze kufanya vizuri, ambapo ndoto hiyo kwa asilimia kubwa imeweza kuonekana na kile alichokuwa na tamani kukifanya amekifanya. Mpaka sasa Simba imekuwa klabu kubwa zaidi Afrika mpaka nafasi ya 5. Hiyo yote ni kwa sababu yake yeye. Kwa hiyo isingekuwa yeye, hii isingetokea. Kwa hiyo shukrani na credit ziende kwa MO Dewji kwa vision yake iliyokuwa clear kunako soka la Tanzania. Kwa hiyo kama mwekezaji mwingine anakuja kuchukua nafasi yake, basi wanapaswa kurejesha kile ambacho alikitoa, kwa sababu jasho lake lipo kwa ajili ya kuisukuma Simba mbele. Japo watu watakuwa wanasema kwamba na zile MO Dewji, Mo Energy, Mo nini zina faida gani? Kuna vitu watu wanapaswa kujua kwamba Mo amejitegemea yeye kama yeye, japo jina linatumika ni moja, lakini ni vitu viwili tofauti. Kuna Mo au Mitielo, hiyo ni kampuni nyingine inayojitegemea, na MO Dewji anajitegemea yeye kama yeye. Kwa hiyo bidhaa yoyote ambayo inakuwa inatokana na neno Mo, hiyo mara nyingi inatokana kwenye kampuni. Kwa hiyo kama kampuni, kuna makubaliano maalum kati ya kampuni na kampuni ya Simba, ambapo hizo fedha zinatolewa na kampuni inayomilikiwa na Mo kwa ajili ya kwenda, yani matangazo ya kibiashara, kwa ajili ya kwenda Simba kwa ajili ya matangazo ya kibiashara. Kwa hiyo anapokuwa anasema anatoa pesa zake, maana hapo anasimama yeye kama shabiki kwamba mimi natoa fedha yangu kwa ajili ya hii klabu. Kwa hiyo ametoa pesa nyingi. Kwa hiyo kwa zengo analotendewa, hata kama ingekuwa ni wewe ungedai pesa zako, hata ingekuwa ni mimi ningedai pesa zangu. Siwezi kutumia zaidi ya bilioni 10 kwa msimu alafu niziache hivyo hivyo. I say bilioni 1 ni nyingi sana. Ni pesa ambayo wanaidharau kwamba kuna wawekezaji. Hakuna mwekezaji atakaye kuja tu awekeze pasipo kujua return yake inakuwaje. Kwa hiyo hiyo watu wasahau na waondoe kwenye vichwa vyao kwamba kuna mwekezaji atakuja from nowhere apate kwamba awekeze pesa zake alafu asione kile. Hapana, watu wametafuta kwa jasho na watu wanatakiwa watumie pesa zao zionekane, kwa sababu mwisho wa siku zile pesa zina malengo, kwa maana kwamba zisingekuja Simba zingeenda sehemu nyingine. Kwa hata hao wanaokuja wanatoa pesa kwenye malengo kwamba tunapeleka hapa tukitegemea kitu fulani kitokee. Kwa hiyo nimejaribu kukudadavulia kwa ufupi, japo kuna siku tutakuja kuifanya kuwa mdahalo ambapo tutaweza kuzungumzia kiundani zaidi. So turejee katika klabu ya Yanga. Leo klabu ya Yanga iliweza kufanya mkutano wake na waandishi wa habari huku ikijaribu kuzungumzia mambo kadhaa, lakini kubwa zaidi waliweza kuzungumzia Hali iliyotokea jana katika uwanja wa Benjamin William Mkapa au Lupaso, kwa kukemea kilichotokea kati ya mashabiki walioweza kuzozana na mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu, hali iliyoleta sintofahamu kunako klabu mpaka Simba pia waliweza kutoa taarifa wakilaani na kukemea vikali taarifa ya iliyotokea kwa mwenyekiti. Kumbuke kwamba Mangungu bado ni mwenyekiti, ijapo yanayosemekanika yasemwe tu, lakini anabaki kuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba. Kwa hiyo kwa vyovyote vile anapaswa kusifiwa, lakini pia anapaswa kukosolewa, kwa sababu hiyo ndo sifa ya kuwa kwenye nafasi ya uongozi. Kwa hiyo Yanga wameweza kuzungumzia hiyo kadhia na kuikemea na kuilaani kwa nguvu zote, kama ambavyo klabu ya Simba ilitweet jana usiku, iliposti taarifa kwa umma ikielezea kukemea kuhusiana na kile ambacho kiliweza kutokea kunako dimba la Benjamin Mkapa kwa Mangungu. So habari kubwa zaidi pia iliyotokea kwa upande wa klabu ya Yanga ni kuhusiana na GSM kuweza kujishindia tenda ya kujenga uwanja ambao uwanja utajengwa pale mitaa ya Twiga Jangwani. Hivyo basi kwa namna moja au nyingine nafasi hii imetumika kwa ajili ya kuhabarisha umma kwamba GSM ameshinda tenda ya kujenga uwanja. Kwa hiyo wana Yanga popote pale walipo wategemee kupata uwanja muda mchache ujao katika uwanja wao wa Kaunda, yes, kama sikosei, Kaunda Jangwani. Kwa hiyo GSM ndo aliyeshinda hiyo tenda, japo kuna maswali mengi, na moja ya swali ni kwamba kwa nini GSM ndo ashinde na kulikuwa kuna umuhimu gani wa kutangaza tenda ikingali wana mtu wao tayari ambaye amekwisha andaliwa. Hii taarifa nitakuja nayo kesho, tutaijadili kwa mapana zaidi, ila shukrani kwa kuwa nasi hadi wakati mwingine.